TV. Furaha Kiganjani.
Kutoa ahadi ni jambo moja, lakini kutimiza ahadi ni jambo la pili. Wako wengi wametoa ahadi lakini wameshindwa kutimiza ahadi, na wengine mpaka wanamaliza kipindi chao wanaondoka, ile ahadi bado inabaki. Sasa huu ni uungwana mkubwa, na tunaelekezwa kwamba unapotoa ahadi basi utimize ahadi. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wetu hawa, na hii inadhihirisha umakini na umadhubuti wenu kwenye jumuiya, lakini pia kwenye chama chetu. Nami napata faraja nikiona haya, kwa sababu mimi ni kiongozi wa shughuli za serikali kule Baraza la Wawakilishi. Hata umadhubuti wa kule pia nauona, kiasi cha kwamba kwa kweli nafarijika sana kuona viongozi hawa wanakamilisha ahadi yao, lakini wamepata mapokezi na mwitikio mkubwa wa mapenzi makubwa ya jumuiya hizi. Na sisi chama tunasema kwa kweli kazi mlioifanya mnastahiki kupongezwa, na wajibu wa kuyakumbusha haya, lakini nina wajibu wa kusema kwa niaba ya chama muendelee kufanya vizuri. Lakini hii ni message kwa wale wengine ambao wana ahadi pia, niwakumbushe wakamilishe ahadi zao kama Mheshimiwa Saada na Mheshimiwa Hudhaima walivyofanya. Kwa hiyo niwashauri hivyo, vijana mko hapa, vijana wasitumike, jumuiya tusitumike, tufuate misingi ya chama chetu. Chama kimeweka utaratibu mzuri sana. Chama chetu hatutaki mizozo. Tunataka chama chetu tuwe na umoja, tuwe na mshikamano. Ikifika muda wanaotaka kugombea wagombee kwa mujibu wa utaratibu. Chama kitafuata taratibu zote. Tukimaliza mchakato ule, atakayebahatika Mwenyezi Mungu amemjalia, tuwe wamoja, tuimarishe chama chetu, twende tukapambane na wapinzani kwenye uchaguzi pale Oktoba. Hatuwezi kwenda pale tukiwa tuna mgawanyiko. Hichi kitu hakitawezekana. Tutamsamehe mtu yoyote, lakini hatutakubali chama chetu kigawanyike. Kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kufanya haki na kitaendelea kutizama utekelezaji wa chama, utekelezaji wa ilani yetu kwa wale wote ambao wamefanya vizuri. Hakuna sababu kwa nini tufike kwenye utaratibu huo mwingine.
Sisi viongozi tunatakiwa tukatekeleze ilani. Na mimi kama mwakilishi wa Umoja wa Vijana umekuwa siku zote unahimiza katekelezeni ahadi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na gari ambayo nilioikabidhi kwa Umoja wa Vijana, wakapambane, wakahakikishe kura za Chama cha Mapinduzi zinapatikana ndani ya mkoa wangu.
Hawa wanawake wanapofika uchaguzi wanahangaika sana, na wanahangaika kukihangaikia Chama cha Mapinduzi, lakini ili wae na wafanye kazi zao kwa raha, nikasema niwatafutie usafiri. Mheshimiwa, mimi nimekuja kwenye mkoa kukabidhi gari mbili. Ofisi ya mkoa naikabidhi gari mbili, lakini wilaya zangu mbili ambapo ndo nazofanya nazo kazi hazina usafiri. Usafiri waliokuwa nao wote ulishaharibika. Kwa hiyo mheshimiwa, nashukuru sana kwa kukabidhi mkoa, lakini na imani na mkoa utawakabidhi wilaya UWT Amani na wilaya UWT mkoa, wilaya ya mjini, wapate kwenda kufanya kazi kuhakikisha tunaleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa kishindo. Sisi wanawake tumeshajiandaa, na imani na wale wenzangu waliokuwa hawajaja watakuja kuhakikisha wanaleta kipaumbele cha kuongezea ili tuhakikishe tunashinda ndani ya mkoa wetu